Pekee ambapo wenzetu wa Taasisi ya Elimu Tanzania wametuwezesha sisi kukutana kwa ajili ya mafunzo haya ya siku mbili yanayowezesha kutekeleza kwa ufanisi ufundishaji na ujifunzaji wa mtaala wa elimu ulioboreshwa wa mwaka 2023. Tumeambiwa mafunzo ni kwa ajili ya nyie walimu mnaofundisha kidato cha kwanza, ambapo mara baada ya hapa mafunzo haya ya siku mbili yatawajengea umahiri wa ujuzi na maarifa katika ufundishaji na ujifunzaji. Kwa lengo kuu la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo ninyi walimu wa darasa ya kidato cha kwanza ili kuwawezesha wanaopata elimu hii kupata taaluma itakayowawezesha aidha kuishi maisha yale ambayo wataalamu walioandaa wameona itakuwa bora kwa jamii ya Kitanzania. Nitoe rai yangu kwenu katika muda wote mtakao kuwepo katika mafunzo, muyatumie vizuri mafunzo haya, hasa ikizingatia kuwa lengo la serikali ni kuimarisha ubora wa elimu ambao utamwandaa mwanafunzi kupata ujuzi na maarifa ambayo atayatumia baada ya kuhitimu masomo yake ya sekondari. Nitoe rai kwa viongozi mnaomwakilisha mkurugenzi, yaani maafisa elimu kata, kusimama kidete kusimamia ipasavyo kile ambacho mnakipata hapa, kama ambavyo mlikuwa mnafanya katika mtaala wa zamani. Ninaamini kwamba lengo la kuwaweka katika kata ni kusimamia shule za msingi na sekondari, kuhakikisha kwamba elimu inayotolewa ni ile iliyolengwa. Mara baada ya kusema haya, sasa natamka rasmi kuwa semina ya mafunzo ya utekelezaji wa mtaala mpya kwa walimu wa kidato cha kwanza wa mwaka 2023 imefunguliwa rasmi.
Hapa ndani pana hao walimu wa madarasani, lakini pia tuliwaalika maafisa elimu kata ambao wao ni wawakilishi wa mkurugenzi kule ngazi ya kata, ambao mara nyingi huwa wanafuatilia ufundishaji na ujifunzaji ngazi ya kata. Kwa hiyo tukaona na wao pia waweze kuhudhuria mafunzo haya ili waweze kufahamu huu mtaala mpya ulioboreshwa wa 2023 una nini, ili pale wanapokuwa wanafuatilia basi waweze kuwa na umahiri katika kipengele hicho.
Malengo makuu ni mawili, kwamba waweze kupata ujuzi wa kuweza kutekeleza mtaala huu, wajue maboresho yaliyoboreshwa kwenye ngazi ya sekondari ya chini na ngazi ya sekondari ya juu mpaka vyuo vya ualimu. Lakini pia waweze kuandaa sasa maazimio ya kazi au maandalio ya somo ambayo yanalenga au maboresho haya ya katika kipindi hiki.
Tupo hapa kwa ajili ya kupata mafunzo hayo, mafunzo ambayo ni muhimu sana. Tunapokea swala hili kwa uzito mkubwa sana, kwa sababu sisi walimu ndio watekelezaji, sisi ndio tunakaa na wanafunzi na sisi ndio tunaotekeleza huu mtaala. Kwa hiyo tunapata mafunzo haya kwa sababu kuna vitu vingi sana vimeboreshwa, ikiwemo kuongezeka kwa baadhi ya masomo, ikiwepo business studies. Kulikuwa hakuna somo la business study, kwa sasa hivi limeongezeka. Kulikuwa na somo la option, somo ambalo la biology ilikuwa si option, wanafunzi wote walikuwa wanasoma, lakini sasa hivi biology imekuwa ni option. Kumeongezeka somo lingine ambayo ni kama ni mabadiliko ya civics. Kuna somo la historia ya Tanzania na maadili, ni somo ambalo limeongezeka. Kwa hiyo tupo hapa tunapokea haya mafunzo. Tunashukuru sana serikali kwa kutuwezesha kupata semina hii ili tuweze kuwasaidia wanafunzi.
Uwepo wetu hapa ni kupata mafunzo hayo ili kuweza kusimamia utekelezaji wake na kuhakikisha kwamba kile ambacho serikali imekusudia kifanyike basi kinafanyika na kuleta ufanisi.